Hichi ameshakicheza miaka ya 60 mwishoni pale. Hebu mpigeni makofi. Lakini si hapo tu, alikuwa ni mlezi wa shirikisho hili kwa miaka 10 mfululizo. Alipomaliza, wakati anaingia kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, majukumu yakawa mengi, akamkabidhi Jaji Ramadhani. Mheshimiwa Jaji Ramadhani alipostaafu, baadaye Mwenyezi Mungu amepumzisha. Shirikisho la mpira wa kikapu mwaka jana katika mkutano wake mkuu kwa sauti moja wakaridhia Mheshimiwa Rais Jakaya Kikwete awe tena mlezi wa shirikisho hili. Makofi kwake tena. Ni matumaini yangu sasa yale ambayo alikuwa hawezi kuyafanya akiwa rais, kwa sababu angeonekana anapendelea mchezo wa kikapu, sasa kama mlezi ataweza kuyafanya. Mimi ni imani yangu chini ya ulezi wako Mheshimiwa Rais Kikwete, Tanzania hapa leo tunazindua ujenzi wa uwanja wa mpira wa kikapu ambao utajengwa kwa viwango vya kimataifa. Utakuwa ni open basketball court lakini ya viwango vya kimataifa. Na viwanja vya aina hii vimejengwa kama 12 tu Afrika. Na Giants of Africa. Wapigeni makofi. Kwa leo hii mkoa wa Pwani ambao kwa bahati nzuri pia ndio mkoa wake Mheshimiwa Rais Jakaya Kikwete umepata tena bahati hiyo ya kuwa mkoa wa kwanza kufikiwa na mradi huu. Kwa mimi nichukue nafasi hii kuwashukuru sana Giants of Africa, nimshukuru mkuu wa wilaya, nimemtaja mkuu wa mkoa, basi bahati hiyo ije kwako siku nyingi za mbele. Mheshimiwa Jokate Mwegelo, tukio hili kufanyika. Mkuu wa shule, tunakushukuru sana kwa kutoa kiwanja chako, na sisi kama shirikisho ombi letu ni kwamba kiwanja hichi usije ukasema ni cha wote, si ndio jamani? Shule za jirani zote zikitaka kutumia hapa, Mheshimiwa mkuu wa shule, tunasema hadharani kama ulivyoomba picha hadharani, usije ukawanyima kutumia. Uongo kweli? Tunataka kiwanja hichi kitumike kuzalisha wachezaji nyota wa mpira wa kikapu. Tanzania imewahi kutoa mchezaji nyota wa mpira wa kikapu ambaye kwa rekodi yake ndio mchezaji bora Afrika imewahi kutoa wa renki ya juu. Si mnamfahamu? Hasheem Thabeet, si ndio jamani? Amecheza karibu misimu 5 6 NBA, ni mafanikio makubwa. Pigeni makofi. Nasema mnyonge mnyongeni haki yake. Lakini halikadhalika tumetoa wachezaji wengine wamecheza katika ligi mbalimbali za vyuo. Mwaka jana kuna mchezaji, mwaka juzi nadhani mliona Atiki Ali ametokea High View tu hapa Gongo la Mboto, si ndio? Leo hii ameingia, amepata timu ya NCAA na anafanya vizuri sana, na kwa rekodi inasemekana ndio mchezaji promising kuingia NBA katika miaka miwili mitatu ijayo. Kwa hiyo tumtakie kila la heri. Baada ya kusema haya ni kwamba inawezekana. Huyu nawatajia Atiki Ali amecheza kwenye kiwanja cha vumbi kama hichi, lakini ameweza kupata mafanikio haya. Hashim vile vile. Kwa niseme tu kwamba hata nyie mnaocheza hapa mnaweza mkawa nyota wetu wa baadaye. Inawezekana.
Wanapenda sana mkuu wao huu wa shule, kwa maana akisimama kuongea mwitikio unakuwa ni mkubwa sana. Nikushukuru sana na nitambue uwepo wako wewe na walimu wote pia kutoka shule ambazo zimeweza kushiriki mchana wa leo. Lakini pia Mheshimiwa mgeni rasmi, tunao hapa watendaji na wadau muhimu sana wa mpira huu wa kikapu hapa nchini. Ninao ndugu yangu Coach Kikwete Center, anaendelea kutrain vijana wengi kwenye masuala ya kikapu na anajitoa sana nikija kwenye swala hili la kikapu. Lakini kunao ndugu zetu hawa kama akina Coutinho ambao hawa tunaita ni upcoming, ndio wanasaidia pia kutusaidia kutufungua macho kuona fursa ambazo zinapatikana katika mpira huu wa kikapu hapa nchini Tanzania, ambao makao makuu yake iko Senegal. Kwa hiyo tunao wadau wa mpira kikapu na tunashukuru na tunatambua uwepo wenu. Lakini pia nitambue uwepo wa ndugu zetu hapa kutoka Zanzibar, Sabra Machano, Women Warriors, na wao wakasema kuona maendeleo ya vijana na wanapenda kushiriki kwenye masuala ya michezo lakini pia utalii wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jinsi gani ambapo mwaka jana nadhani ilibidi mjenge viwanja vitatu, lakini kwa sababu ya mlipuko wa ugonjwa wa COVID ikashindikana. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia hatimaye leo tumeweza kufanikisha kuanza zoezi hili la ujenzi. Na naomba tupige makofi mengi sana kwa sababu katika viwanja vya michezo 12 bara zima.
La Afrika. Tanzania Pwani Kisarawe imepata kiwanja kimoja. Sio jambo jepesi, sio jambo rahisi, lazima tulitilie kwa uzito wake, kwa sababu Mheshimiwa mgeni rasmi, hapa haiji tu kiwanja, inakuja pia influence, kwa sababu wanaoleta hichi kiwanja ni watu wanaokaa kwenye maeneo ya maamuzi ya mpira huu wa kikapu kimataifa. Rais, ni tofauti na udhamini pengine ningedhamini mimi. Kiwanja cha hapa kinakuja na influence ya watu ambao wanashiriki kwenye vikao vya maamuzi, wachezaji wacheze wapi, waingie nani. Lakini sio hayo tu, lakini pia katika kutengeneza trend ya mpira wa kikapu barani Afrika. Kwa hiyo wana wa Hano Hano, wana Kisarawe, lakini wana Pwani wa Tanzania, mjue kwamba kitu ambacho kimefanyika leo hii ni kitu cha kihistoria, ni kitu ambacho kinaenda kutuweka kwenye ramani ya mpira wa kikapu, sio tu nchini, sio tu barani Afrika, lakini pia kimataifa. Kwa hiyo mkuu wa shule ya Minaki, ujue historia ambayo tunaenda kuiweka hapa ni historia nzito, na kiwanja kikijengwa hapa kitakuwa kinasikika katika maeneo mbalimbali, hivyo kitumike vizuri katika kulea vijana wetu waweze kuwa na tija hapa sasa na huko baadaye. Kwa hivyo mimi pamoja na hayo, kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mheshimiwa mgeni rasmi, nikushukuru wewe kwa sababu ungeweza kuwa sehemu nyingine na sio hapa. Wa serikali yetu ya awamu ya 4, wajumbe wa kamati ya usalama ya wilaya yetu ya Kisarawe, Mheshimiwa sana ndugu yangu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya yetu ya Kisarawe ndani ya mkoa wetu wa Pwani, ndugu yangu Halfan Sika, ukiongozana na wajumbe wako wa kamati yetu ya siasa. Lakini pia nimemwona mama yangu Jasmine Mwanga, nimefarijika sana, katibu wetu wa Chama cha Mapinduzi pamoja na sekretarieti yako nzima, mwenyekiti wangu wa halmashauri yetu ya wilaya ya Kisarawe ambaye pia ni diwani wa kata ya Msanga, huyu anapenda kujiita Profesa Kizwezwe. Na uzuri baba yake alikuwa Yanga baba, lakini yeye yuko upande mwingine ambao sitaki kutaja hapa mbele yangu, maana ana Msumi. Waheshimiwa madiwani mkiwakilishwa na diwani mwenyeji kakaangu Abel Mudo, diwani wa kata hii ya Kisarawe, unapata neema kubwa kubwa na ndogo ndogo, ndio maana utoki kwenye nafasi yako hii, ubarikiwe sana. Lakini kipekee rais wa shirikisho la mpira wa kikapu, ni kushukuru sana babangu Fares, umekuwa ukitoa mwongozo, umekuwa ukishirikiana hata katika kipindi ambacho tunakushtua shtua, lakini kwa sababu unathamini kutoka Giants of Africa Able. Sasa tuna debate Able kutoka Nairobi, lakini pia ukiongozana na mkandarasi ambaye atakuja kufanya ujenzi wa kiwanja hichi cha kisasa kabisa katika viwanja hivi ambavyo
Ajabu wangekuwa nao wanaendesha bodaboda, wanaendesha daladala, au tuko kiwango kule tunalima wote mananasi. Lakini sasa wanapata fursa katika maeneo ya katika nchi ambazo zina maendeleo makubwa, wakifanya jitihada watakuwa wazuri zaidi. Walikuja hapa Minaki shuleni na naambiwa kwamba pengine lile somo liliingia kwa sababu na ufaulu hapa umepanda panda hivi. Na mliopo niwatakie tu muendelee kufanya vizuri. Minaki ni shule sasa, na miaka 4 ijayo itatimiza miaka 100 ya uhai. Ni shule hii ya Waanglikana. Na Waanglikana ndio walijenga hii, inaitwa St. Andrews College Minaki. Wakatoliki wakajenga ile ya Pugu, ilikuwa St. Francis College Pugu. Kwa hiyo ningependa kurudia kuwapongeza sana Giants of Africa kwa msaada wao, na naomba waendelee kutunga mkono. Kutunga mkono ili mchezo wa mpira wa kikapu uweze kuendelea. Lakini pia wasichoke kuja kuzungumza na wanafunzi, kuwatia moyo, na wakija wakati mwingine waje na wachezaji.
Nguli wa mchezo basketball ili waweze kuwaona wapate moyo. Wakati wetu ule alikuja wakati ule Kareem Abdul-Jabbar, ndio alikuwa ndio bingwa, tukatoka pale Indoor Stadium pale sasa basketball tunatoka Kibaha na kwingineko pale kuona anavyodanki, anavyoruka na kutumbukiza mpira yetu ndefu refu panda kama futi 7 hivi. Unaona anaruka na basi na wewe unapata moyo kutoka pale, tukirudi Kibaha tunapata moyo wa kucheza basketball kwa nguvu sana. Kwa wafanye hivi.
Arena ili matukio makubwa yaweze kufanyika hapa Tanzania. Hawa wenzetu wa Giants of Africa kila mwaka wana matukio. Tunataka tukio kubwa lifuatalo sasa baada ya kumalizika arena hiyo ya Giants of Africa lifanyike Tanzania. Abel, tunakuomba. Sema ndio. Asante, pigeni makofi. Tunataka tukio hilo lifanyike Tanzania. Giants of Africa huwa wanakusanya vijana kutoka nchi zote za Afrika Mashariki na Kati. Wanakusanya katika kituo kimoja, wanawafundisha. Lakini pia wanafanya activities mbalimbali. Sasa tunataka tukio kubwa lile tulifanye Tanzania, lakini pia tutatumia ushawishi wetu kuleta program nyingine za NBA hapa Tanzania, ikiwepo labda Basketball Without Border Camp, NBA Academy na project nyingine mbalimbali. Lakini changamoto kwa nini project hizi haziji Tanzania ni kwamba hatuna infrastructure. Sasa ombi langu kama rais, Mheshimiwa Rais mstaafu, niseme rais ni rais wa kikapu eh? Mheshimiwa Rais mstaafu, tunaomba hilo tuhakikishe kwamba tunatumia ushawishi ulionao wewe ili serikali ikubali tuweze kuanza ujenzi wa mradi huu haraka iwezekanavyo, ili Tanzania sasa iandike ramani. Tuna uwanja mzuri wa soka na riadha ambao tunashukuru wewe mheshimiwa ukiwa rais ndio uliufungua, lakini sasa tunataka tuwe na uwanja mkubwa wenye hadhi ya kimataifa wa viwanja michezo ya ndani. Ndilo ombi letu kubwa. Kwa nitumie nafasi hii kama rais kuwatangazia tu kwamba sisi kama shirikisho tutaunga mkono jitihada zozote zile za private and public sector katika kuendeleza mchezo wa kikapu, kwa sababu mchezo wa kikapu tunasema ni zaidi ya mchezo, ni maisha. Kwenye kikapu sisi tunasema unacheza kikapu, lakini kupitia kikapu pia unafungua fursa nyingine mbalimbali. Kwa hiyo si tu ni ajira, si tu ni kwamba tunajenga afya, tunajenga nidhamu, lakini pia tunachangia katika maendeleo ya kiuchumi na kijamii kwa nchi yetu. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, jukwaa hili si langu, nisije nikawa nimezungumza sana, lakini naamini maombi ni una uwezo wa kitaaluma. Swala la school fees ya kusoma chuo kikuu wewe kwako ni historia. Kupitia kikapu tunatoa scholarship ndani ya nchi na nje ya nchi. Tuna vijana takriban 6 sasa hivi katika vyuo mbalimbali Marekani na Canada. Katika hii miaka miwili mitatu tumewapeleka. Of course mwaka jana kwa sababu ya COVID hatujapeleka mtu, lakini tunataraji mwaka huu pia tutawapeleka vijana. Lakini mwaka jana pia tumewapatia scholarship vijana 26 kuingia katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini Tanzania. Hawa wote ni wacheza kikapu. Sasa wakati wenzao wanahangaika na bodi ya mikopo, wao tayari wana 100% scholarship. Kilichowapatia scholarship ni nini? Ni nini? Basketball. Lakini sifa ni lazima ziwe mbili, kitaaluma uwe vizuri na kimchezo uwe vizuri. Sasa nasema haya ili mkazanie yote mawili, mkazanie kucheza lakini pia msome. Lakini msome mkijua future yenu iko guaranteed kama utacheza kikapu vizuri, utashika taaluma vizuri, lakini pia utakuwa na nidhamu nzuri. Sasa kwa kumbukumbu zangu, Tanzania hakuna mchezo wote unatoa scholarship, Mheshimiwa mgeni rasmi. Ni mchezo wa kikapu pekee. Msipojipigia makofi nyinyi atawapigia nani sasa? Kwa mimi niwaombe mcheze mchezo wa kikapu, niwaombe walimu wa encourage vijana wenu wacheze mchezo wa kikapu, wazazi mruhusu wacheze mchezo wa kikapu. Nimefurahi hapa kuna mkurugenzi wa halmashauri. Changamoto kubwa ya halmashauri nyingi, Mheshimiwa mgeni rasmi, hazitengi maeneo ya michezo, na kusema hapa mbele ya mkuu wa wilaya, tengeni maeneo ya michezo, wanapokuja wafadhili tayari tukute maeneo yapo. Hapa ninapozungumza tayari, Mheshimiwa mgeni rasmi, nina mfadhili mwingine, kampuni ya Premier Betting kupitia Premier Projects, wanataka kujenga viwanja Tanzania. Changamoto imekuwa ile ile, maeneo ya viwanja ambayo Yametengwa ya michezo hakuna. Sasa hili ni tatizo la nchi nzima, lakini naposema hapa na mkurugenzi wewe, naamini wakurugenzi wengine pia wanapata ujumbe. Tengeni maeneo ya michezo ili wafadhili wanapojitokeza basi tuanze kazi ya ujenzi mara moja. Kwa mimi niseme tu halmashauri ambayo itakuwa tayari iwasiliane na sisi shirikisho, wafadhili wa kujenga wapo. Tunataka maeneo yawe yametengwa tayari, fadhili aje aanze ujenzi. Kwa hiyo hawa wenzetu wa Premier Projects kupitia Premier Betting wanaanza nadhani mwezi ujao. Tumekushaomba kwenye halmashauri kama mbili tatu, ile itakayowahi tutaanza ujenzi. Kwa hiyo hapa Kisarawe leo mnafaidika kupitia Giants of Africa. Kwa hiyo project kama hizi zipo, lakini mheshimiwa mgeni rasmi.